نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا، وقوله أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo yote napenda kuwahusia nyinyi pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ufaulu wa mja upatikani isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, shukrani za Allah inabidi tuzifikishe kwake yeye peke yake kwa kutuwezesha kukutana tena katika Ijumaa hii ya leo. Kichwa cha habari cha Ijumaa yetu hii ya leo kinasema: in satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapokuwa tunasitiriana sisi kwa sisi, endapo tutakapokuwa tunasitiriana baadhi yetu kwa baadhi nyingine. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapojenga mazoea na tabia Waislamu tukawa tunasitiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, basi matokeo yatakayopatikana, satafudhu ummatul islamia, umma wa Kiislamu utakuja kufaulu, umma wa Kiislamu utakuwa ni wenye kufikia malengo yake, umma wa Kiislamu utakuwa ni wenye kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapokuwa tunasitiriana wenyewe kwa wenyewe, kitu kimetokea tukawa wenye kukisitiri, kitu kimetokea tukawa wenye kunasihiana, jambo limetokea kwa Waislamu tukawa wenye kulisitiri na kulificha kama Waislamu. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, basi umma wa Kiislamu utafaulu, kwa sababu wale maadui watakaokuwa wanataka wapitie kupitia migongo yetu sisi kuja kuudhuru Uislamu, kuja kuufanyia vitimbe Uislamu, watakosa sehemu ya kupitia. Lakini pale tutakapokuwa hatujakuwa wenye kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, itakuwa ni mianya tosha ya maadui kuufikia Uislamu. Hivyo ufaulu wake katika yale tunayoyahitaji, yale tunayoyalenga utakuwa ni mgumu mno. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, umma wa Kiislamu utakuja kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia juu ya swala hili kuonesha kwamba waja wake anahitaji tuwe na hali hiyo ya kusitiriana, hali hiyo ya kuvumiliana, kuangalia namna gani ya kunasihiana na kulinyosha lile lililotokea katika safu za Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale ambao wanapenda, hakika wale ambao wanaridhia na kutaka, antashia alfahishatu fil ladhina amanu, upite au uenee uovu katika wale ambao walioamini.
Lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirati, wao watapata adhabu iumizayo, wao watapata adhabu isiyokuwa wenye kupendeza kwa wao, fi dunya wal akhirati. Adhabu hiyo wataipata wakiwepo katika mgongo wa dunia, lakini adhabu hiyo pia wataipata akhira endapo watakapofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua matokeo ya hayo ambayo mnayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anajua usahihi wa yale ambayo yanayotokea kati yenu. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui lolote katika hayo. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika ya wale ambao wanapenda uenee uovu katika safu za Waislamu, ambao wanapenda uenee uovu katika safu za waumini, ambao wanapenda uenee uovu katika misikiti, katika jamii za Kiislamu, watu wanaopenda kuenea uovu, filladhina amanu lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, malipo yao ni adhabu iumizayo endapo atakapokuwa katika mgongo wa ardhi, lakini vile vile akiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anajua uhakika wa mambo ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kumwadhibu mja wake kutokana na jambo hilo. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamlijui hilo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuambia laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khairan, lau pindi mungeusikia uovu, au kwa nini pale ambapo mlipousikia uovu au mliposikia taarifa fulani, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao kwa nafsi zao, au wao wenyewe wakawa wanadhania kheri jambo hilo, waqalu hadha ifkun mubin, wakawa ni wenye kushikana mikono kupeana nguvu kwenye hilo, wakasema hadha ifkun mubin, hili ni uzushi uliokuwa wazi, huu ni uzushi uliozushwa na watu. Kwa nini hawajafanya hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii sababu ya kushuka kwake ni juu ya tukio la Aisha radhiallahu anhuma, pindi pale alipokuja kusingiziwa kwamba amefanya uchafu wa zina, wale ambao waliokuwa wanaueneza uovu huo, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi kuwakosoa, lakini kumtakasa Aisha radhiallahu Allah ziwe juu yao. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Kwa nini pindi pale waliposikia habari hiyo hawajadhania waumini wa kiume lakini pia waumini wa kike, bi anfusihim khaira, kwa nafsi zao wakalitilia kheri jambo hilo, wakalizania kheri jambo hilo, lakini waqalu hadha ifkun mubin, wakawa wenye kutiana nguvu wenyewe kwa wenyewe, ili maadui wasiweze kupenya kati yao, ili maadui wasiweze kuuharibu Uislamu, ili watu ambao watakaokuwa wanasikiliza taarifa hizo wasije wakaukengeuka Uislamu na kuona ni watu ambao wasiokuwa na maana yoyote. Waqalu, na wakasema hadha ifkun mubin, jambo hili si vinginevyo isipokuwa ni uzushi ulio wazi. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapokuwa na hali ya kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, umma wa Kiislamu, safu zetu za Kiislamu hizi zitafudhu hapa katika mgongo wa ardhi, lakini pia zitafudhu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya nyingine akizungumzia tukio hilo hilo la Aisha radhiallahu Allah ziwe juu yake, nasema walaula idh sami'tumuhum, walaula idh sami'tumuhu, na kwa nini pale ambapo mliposikia habari hiyo, kultum, musiseme au mngesema, ma yakunu lana an natakallama bihadha, haijakuwa kwetu sisi, hatuna ruhusa sisi, hatuna uwezo sisi, an natakallama bihadha, tulizungumzie jambo hili. Subhanaka hadha buhtanun adhim, utakasifu ni wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha buhtanun adhim, huu ni uovu uliokuwa mkubwa mno, hili ni tatizo kubwa mno. Kwa nini hamjasema hivyo pindi ilipotokea hali hiyo? Ahbabu fillah, hizi aya tunasema zimeshuka kwa ajili ya Aisha radhiallahu Allah ziwe juu yake, lakini wanazuoni wanasema al-ibratu, mazingatio ambayo tunatakiwa tuwe nayo biumumi lafdhi, ni kutokana na lile tamko namna linavyokusanya.
Tunaangalia namna tamko linavyokusanya, tunaangalia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza nini katika jambo hilo, la bikhususi sababi, hatuangalii sababu ya kuteremka kwa aya hiyo. Kwa hiyo ahbabu fillah, aya hizi bado zinazunguka katika safu za Kiislamu pale ambapo tuliposikia changamoto fulani imetokea kati yetu kwa mwenzetu katika jamii ya Kiislamu, ni hali ya kuwa ambayo hali ambayo inayohitajika kati yetu ni kuangalia namna gani tunashikamana kwenye jambo hilo, jambo hilo tunalisitiri vipi, jambo hilo tunalihifadhi vipi katika vifua vyetu, alimradi kuusalimisha umma wa Kiislamu. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tutakapokuwa na hali ya kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, basi umma wa Kiislamu, umma tulipokuwepo sisi, huu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, satafudhu inda Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, man raa auratan, yule ambaye atakayeona kasoro yoyote, yule ambaye atakayeona aibu yoyote, fasataraha, basi akaamua kuisitiri aibu hiyo kwa mwenziwe, akaamua kuihifadhi aibu hiyo kwa mwenziwe, kana atakuwa mtu huyo kama nistahaya mauudatan, kama yule ambaye aliyeomba afufuliwe au awe hai, yule ambaye aliyezikwa akiwa hai. Kipindi cha Waarabu kwenye ujahilia walikuwa wakizika mabinti zao wakiwa hai. Wa idhal mauudatu suilati bi ayi dhanbin kutilati. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa anasitiri aibu za mwenziwe, basi atakuwa kama yule ambaye aliyemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, au mauudatan, mabinti waliokuwa hai wakazikwa, basi wawe katika hali yao kama walivyokuwa kabla ya hapo. Fi kabliha, yani kwamba ameomba mtu huyo afufuliwe na kuwa hai katika kabri lake. Lakini vile vile walamma ata Azzaru bin Yazid al-Aslami bimaiz al-Aslami liiqamati al-hadd alayhi qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam law satartahu bi thawbika lakana khayran laka. Pindi pale ambapo mmoja kati ya maswahaba anaitwa Azzaru bin Yazid al-Aslami, pindi ambapo alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na ndugu yake ambaye ni Ma'iz al-Aslami, alimpeleka liiqamatul hadi, ili aje kutimiziwa hadi. Kuna jambo ambalo alilolifanya, hukumu yake ni kufanyiwa hadi ili apate adhabu katika mgongo wa ardhi, aidha kama ni tukio la kuiba kukatwa mkono, au kama ni tukio lolote linalomsababishia apigwe bakora. Liiqamatul hadi alipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asimamishiwe hadi, ili afanyiwe hukumu katika mgongo wa ardhi. Qala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sala na salam zimfikie juu yake, alimwambia Azzar bin Yazid al-Aslami, alimwambia lau satartahu bisaubika, lau huyu wewe ungemuhifadhi kwa nguo zako, lau wewe huyu ungeamua kuyastiri haya ambayo yaliyomtokea, lau ungeamua kuyaficha haya ambayo yaliyomtokea, lakana khairan laka, jambo hilo lingekuwa ni khairi zaidi kwako wewe. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapotengeneza tabia ya kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, satafuzu ummatul islamia, utafaulu umma wa Kiislamu. Vipenzi vya Allah, wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili Bukhari wa Muslim, qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema, man satara musliman, yule ambaye atakayemsitiri Muislamu yeyote, yule ambaye atakayevumilia jambo lililomtokea Muislamu mwenziwe, yule ambaye atakayelihifadhi jambo ambalo lililomtokea Muislamu mwenziwe, satarahu Allahu yaumal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo ya kumsitiri mja huyo, atamlipa malipo ya kumhifadhi na madhambi yake mja huyo yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafuzu ummatul islamia, basi utakuja kufaulu umma wa Kiislamu. Aqulu ma tasmaun, ud'u Allah antum muqinuna bil ijabati.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Vipenzi vya Allah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekeza sala na amani kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapotengeneza mazoea ya kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, ya kuona jambo la Muislamu mwenzangu lililotokea ni kama la kwangu mimi, aibu ya Muislamu mwenzangu ni kama ya kwangu mimi. In satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafuzu ummatul islamiyati, umma wa Kiislamu utafaulu mbele ya Allah, lakini vile vile utafaulu mbele ya mgongo wa ardhi, katika mgongo wa ardhi tulipokuwepo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka waja wake tuwe katika hali ya mfumo huo, maisha yetu yaambatane na mwenendo huo, kwamba pale ambapo linapotokea jambo kati ya mmoja wetu, linapotokea jambo kwa mwenzetu, tuwe na namna ya kulihifadhi jambo hilo, tuwe na tabia ya kuihifadhi na kulisitiri jambo hilo. Huu ndio mwenendo ambao utakaosalimisha umma wa Kiislamu. Tumesema endapo tutakapokuwa tupo katika mfumo huo wa kimaisha, tutasababisha wale maadui wanaoulenga vibaya Uislamu wapate mianya ya kupitia, kwa sababu pale ambapo tutakapokuwa tunaeneza yale ambayo yanayotokea kati yetu, yale ambayo yanatokea kwa mmoja kati yetu, itasababisha yule ambaye anayetafuta njia ya kufikia kwenye safu hizo apate njia na apate wapi pa kuanzia. Utasababisha yule ambaye asiyokubali mwenendo wa Uislamu azidi kuukataa mwenendo huo. Utasababisha yule ambaye asiyefuata sunna sahihi azikatae kuzifuata sunna hizo kwa kusema wote ni kitu kimoja, wote wapo katika mfumo huo huo. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia. Warawa Muslim, na amepokea Imam Muslim, annahu sallallahu alayhi wasallama, hakika yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake, qala, amesema Mtume, la yasturu abdun abdan fi dunya, asitiri mja yeyote kumsitiri mja mwenzake, fi dunia, katika mgongo wa ardhi, katika dunia, illa satarahu Allahu yawma alqiyamati, isipokuwa malipo atakayoyapata mtu huyo atasitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuwa hakuna mja yeyote ambaye atakayejitengenezea tabia ya kuvumilia yale yanayotokea kwa wenziwe, akalivumilia lile jambo ambalo linatokea kwa Muislamu mwenziwe, akalisitiri na kulificha lile jambo ambalo linatokea kwa Muislamu mwenziwe, isipokuwa atasitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyamati, siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie juu yake amesema, la yara mu'minu min akhihi auratan, hakuna muumini yeyote atakayeona kutoka kwa ndugu yake auratan, aibu yoyote, kasoro yoyote. Hakuna Muislamu yeyote ambaye atakayeona kutoka kwa Muislamu mwenziwe auratan, aibu yoyote au kasoro yoyote, fayasturuha alaihi, Muislamu huyo, muumini huyo akabeba jukumu la kuisitiri aibu hiyo juu ya mwenzake huyo Muislamu, fayasturuha alaihi, akalisitiri jambo hilo juu ya mtu huyo, illa adkhalahu Allahu biha aljannata, isipokuwa malipo atakayoyapata Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kumwingiza peponi, biha, kutokana na hilo ambalo alilolivumilia na kulisitiri kwa mwenziwe. In satarna ba'duna ba'dha satafudhu ummatul islamia, tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe ndipo ambapo tutakaposababisha umma wa Kiislamu faulu, ndipo ambapo tutakaposababisha malengo tunayoyahitaji tuyafikie, ndipo ambapo tutakaposababisha sunna izidi kuenea. In satarna ba'duna ba'dha satafudhu ummatul islamia. Ahbabu fillah, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume pia naye amesema katika masala hayo hayo, waman kashafa aurata akhihi almuslim, yeyote yule ambaye atakayeliweka wazi, atakayelianika jambo la aibu la mwenziwe Muislamu, Kashafa Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala atafunua na kuyaweka wazi yale ambayo yanayomtia aibu mtu huyo. Kashafa Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka wazi kasoro zake mtu huyo. Hatta yafdhahu fi baitihi, itafikia hatua mpaka atakuja kumfedhehesha katika mambo ya nyumbani mwake, mpaka atakuja kuyaweka wazi mambo ambayo yanayofanyika nyumbani mwake. Hatta yafdhahu fi baitihi, mpaka atamfedhehesha katika yale yafanyikayo katika nyumba yake. Ahbabu fillah, tutengeneze tabia ya kusitiriana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ndio mfumo ambao utakaotufikisha katika njia salama, ndio mfumo ambao utakaotutengenezea mapenzi kati yetu, ndio mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anayeutaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuelezea mfumo huo kwa hadithi zake tofauti tofauti, ikiwemo hadithi hii, waman kashafa aurata akhihi almuslimi, yule ambaye atakayeweka wazi, atakayeyafunua aibu za mwenziwe Muislamu, kashafa Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuweka wazi yale yanayomtia aibu mtu huyo, atakuja kuweka wazi yale yanayomtia kasoro mtu huyo, hatta yafdhahu fi baitihi, mpaka atakuja kumfedhehesha katika nyumba yake. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, endapo tunapojenga tabia ya kusitiriana, kuhifadhiana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia wa satafudhu sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umma wa Kiislamu utafaulu, lakini mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utafaulu, kwa sababu kutakuwa kile ambacho kinachowapendeza watu ndicho kinachosikika katika jamii. Lakini ikiwa kile kinachowachukiza watu kikawa kinasikika kimetoka katika safu za Waislamu, Waislamu ndio tukawa tunayabeba hayo na kuyaweka pembeni, kuyaweka nje, hapa tutaweza kufikia ufaulu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, faqad qala shairu, kuna mmoja kati ya mashairi alisema katika masala hayo, akiwatahadharisha watu na akiwataka watu wawe na tabia za kuhifadhiana wao kwa wao, wawe na tabia za kuyahifadhi haya yanayotokea kati yao. Qala shairu, mshairi amesema, idha shita an ta'ya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awratun wa linnasi arsunu wa aynuka in abadat ilayka ma'ayinan fasunha wa qul ya ayna linnasi ayun wa ashiru bil ma'rufi wa samihi man i'tada wa fariqu walakin billati hiya ahsanu. Mmoja kati ya washairi alisema katika beti zake akiwafunza jamii, akiwataka watu wake wawe wenye kushikamana na kuhifadhiana kati yao. Amesema idha shita anta aya salima min al-adha, katika maisha yako endapo unapotaka kuwa uwe unaishi hali ya kuwa umesalimika na maudhi, watu wasiwe wenye kukunyoshia vidole, uwe umesalimika na maudhi ya watu. Wa hadhuka mawfurun wa rizquka asajinu, lakini vile vile cheo chako kikawa chenye kutimia wakati wote kwenye jamii, heshima yako ikawa yenye kuhifadhika katika jamii. Basi lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usije ukaja kutaja, ulimi wako usije ukaja kusema kasoro za mtu yoyote, ulimi wako usije kuweka wazi kasoro za mtu yoyote. Fakulluka auratun, wewe vyote ulivyo hivyo ni kasoro, yani kwamba maisha yako ni kasoro, mwili wako ulivyo ni kasoro tupu, mwenendo wako wa kimaisha na wewe ni kasoro tupu. Fakulluka auratun walinnasi arsunu, lakini ukumbuke na watu pia nao wana ndimi, kama wewe ulivyoona kasoro kwa wao, na wewe mfumo wako wa kimaisha wote ni kasoro tupu. Kwa hiyo na wao wana ndimi, watakusema kama ulivyowasema wewe. Fakulluka auratun walinnasi arsunu wa ainuka, lakini na jicho lako in badati ilaika maayina, endapo likija kukuchimbulia mambo ya siri, likija kukuonesha mambo ya ndani, fasunna, likemee jicho hilo. Wa qul ya aina linnasi ayun, na liambie jicho langu na watu nao wana macho kama ulivyokuwa wewe, watu wanaona kama ulivyokuwa wewe. Ishi katika mfumo huo. Lakini waashiru bimarufin, naishi na watu kwa wema. Waashiru bimarufin, naishi na watu kwa wema. Wasami, na msamehe yule ambaye atakaye kukosea, kwa sababu kukoseana kupo katika mgongo wa ardhi, kukoseana kupo kati ya safu za Waislamu. Wasami, na samehe man i'tada, yule ambaye atakayekufanyia uadui. Wafariqu walakin billati hiya ahsanu, Natengana na mtu lakini kwa njia ambayo iliyokuwa njema zaidi. Mtu hataki kushikamana na ibada za Allah, mtu hataki kushikamana na mwenendo uliokuwa sahihi. Wafariku walakin billati hiya ahsanu, unaweza ukatengana naye lakini kwa njia iliyokuwa salama. Ahbabu fillah, in satarna ba'dhuna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, satafudhu ummatul islamia, basi utakuja kufaulu umma wa Kiislamu. Lakini endapo tusipoishi na mwenendo huu, tusipoishi na maisha haya anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, tusipoishi na mwenendo huu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itapelekea kuwe na migombano kati yetu, kuwe na kunyosheana vidole kati yetu, kuto kufikia yale ambayo tutakayoyahitaji katika safu za Kiislamu, kwa sababu zile ambazo tunazozitoa kuzipeleka nje, basi maadui wanaweza wakazitumia hizo hizo kuwa ni bakora kwetu sisi na kuivunja safu ya Kiislamu, kuchangua Uislamu, kuchangua malengo ya Kiislamu. Ahbabu fillah, in satarna ba'duna ba'dha, endapo tunapositiriana wenyewe kwa wenyewe, satafudhu ummatul islamia, utakuja kufaulu umma wa Kiislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika. Allahumma ihdina siratal mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.